Wakati mwingine serikali hufanya tatizo kubwa kuwa kazi zikatolewa zikatangazwa, lakini wakapawa wasiostahiki, na hii ni katika dhulma kubwa, ni katika khiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alamatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha tumina khana, wa idha wa'ada akhlafa. Sasa hapo wa idha tumina khana, akiaminiwa wale mnafiki hufanya khiana. Kwa hivyo sisi tumeiamini serikali, tuisikilize yale wanayotaka, lakini na wao pia wakatufanyia mambo, wakatufanyia khiana, haki haikufika kwa yule anayestahiki, basi huwa ni dhulma, na dhulma hiyo huwa haimwathiri yule aliyokosa kazi tu, yaathiri na kizazi cha nyuma chote. Inaonekana kama kusoma kumekuwa hakuna maana, watu wamesoma, wana macertificate yao, lakini wameweka kwenye kabati. Na haya yatokea hatuyaneni tu. Mwaka jana Novemba 2025, KPA ilitangaza matangazo ya kazi. Kenya Port ilitangaza matangazo ya kazi. Nafasi walizotangaza wanazotaka watu ni 296, 296 nafasi za kazi. Kwa hiyo walio apply ni watu wangapi? Watu 500,000. Watakikana watu 296, walio apply ni 500,000. Ilipofika mwezi wa Januari ku apply watu 500,000 hao, ikabidi sasa kufanywe mtujo. Sasa hapo kwenye mtujo ndo kulianza balaa. Mtujo ulikuwa ni wa wazi, kila mtu ataona, lakini mtujo kwanza ukawa ni online. Ikawa sasa wale wanaoko mashambani na wako kwenye vijiji ikawa ni tatizo kwao. Kisha wakatangaza wao kuwa kuna matatizo katika mitambo ya online, kwa hivyo tutapeka mbee tarehe mpaka leo watu wasubiri hiyo tarehe. Mara tu yatoka habari kuwa watu 629 wameajiriwa. Ilikuwa ni 296 na utaikana, mara yatoka habari watu 629 wameajiriwa. Na Lamu tuna poti hapa, mwayo katika 629 vijana wangapi wa Lamu wameajiriwa? Vijana saba. Sasa utaona masikitiko makubwa. 629 kwa vijana saba. Hiyo hata ukipiga kwa percent, hata haitokupa percent, itakwambia impossible. Haiwezekani kutoka percent hapo. Na hao saba sikuwa ni wanati, wanne peke yake ndio vijana ambao maina utayaelewa, huyu ni fulani na huyu ni fulani. Mengine maina hata hutoweza kuyas. Haya ni mambo ya kusikitisha. Ikiwa poti iko kwetu huku, kisha vijana saba tu wao watapata kazi katika vijana 600, ndio pale sasa generation inayokuya uona huku kusoma hakuna maana. Ndugu zetu wamesoma wakubwa, wamepata faida gani? Na la kusikitisha kwa nafasi 200, lakini walioajiriwa ni 600. Ukumbuke kila mtu hapo ana mshahara yualipwa, ana maallowance yualipwa, ana bima za afya yualipwa, ana bima za nyumba hulipwa, kuna holiday allowance yualipwa. Hizo kwa uchache kwa uchache mtu mmoja kwa mwaka aweza kumaliza milioni 3. Sasa watu 600 watamaliza milioni ngapi? Na ushuru tunaolipa ni sisi. Ushuru tunaolipa ni sisi. Kazi waajiri wengine, mapesa wapata mengine. Sasa mambo kama haya huwa husikitisha, ndio huwa hurudisha nyuma mujitamaa.